Viwanja vya CHAMWINO. Ni jioni nyingine tena ambayo Bwana analeta ujumbe wa pekee kupitia mafundisho makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, tukiwa tunaendelea na fundisho letu, fundisho la nne la kanisa, fundisho linalosema kanisa, na msingi namba 13 inayosema masalio na utume wake. Asubuhi niliwaeleza ya kwamba kundi la pili la wanamatengenezo, baada ya lile kundi la kwanza kudumaza matengenezo, William Miller, Luther, John Wycliffe, John Huss pamoja na Zwingli, Bwana aliwaongoza watu wengine akiwepo William Miller aliyesoma Biblia na kujitafutia usahihi kwamba mwisho wa dunia ungekuja mwaka 1843 kwa mara ya kwanza. Baadaye aliposoma mara ya pili akagundua kwamba ingefika mwaka 1844 tarehe 22 mwezi wa 10. Na kwa hivyo baada ya kukata tamaa kukuu au great disappointment, makundi matatu yalitokea. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo wao walikata tamaa kabisa na wakaacha kabisa kufuatilia mambo haya ya kiroho. Lakini kundi la pili ni lile kundi ambalo walikubali ya kwamba Yesu alikuja kiroho, na hivyo wakawa wanatembea hata makanisani kama watoto kwa kutambaa. Lakini kundi la tatu tuligundua ya kwamba ni lile kundi ambalo walirudi wakaenda tena kuchimbua maandiko, na nikawaletea kwamba katika kundi hilo walikuwepo viongozi wake. Mmoja wapo alikuwa anajulikana kwa jina la Hiram Edson akiwa na marafiki zake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Crozier pamoja na Franklin. Na wale walisoma Biblia na wakaja kugundua ya kwamba usomaji wa William Miller, tukio lenyewe alisoma vizuri ya kwamba mwisho wa unabii ungeishia mwaka wa 1844, lakini haikuwa mwisho wa dunia. Badala yake ilikuwa ni Yesu anabadilisha huduma yake kutoka patakatifu na kuingia katika patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo mpaka sasa Yesu anatuombea. Rafiki mpendwa, mtazamaji na msikilizaji, leo Yesu ni kuhani wetu, na hivyo haturuhusiwi kuomba kwa mwingine yeyote, wala ndio maana leo hatutoi kafara kwa kuchinja wanyama. Badala yake tunapeleka maombi yetu moja kwa moja kwa Yesu. Sehemu ya pili jioni ya leo ni baada ya kuona sasa lile kundi, baada ya kujihakikishia sasa, wakasoma pia Biblia wakagundua ya kwamba lile kundi lililokuwa linaitwa wanamasalio, ambao sasa ndio linaibuka kwa namna ambavyo nimekueleza mwaka 1844, ilikuwa ndiyo miisho au ndiyo miisho au wakati huo ndipo ambapo unabii wa siku 1260, yaani miaka mitatu na nusu, ambapo wale waaminifu walitupwa, walikimbilia nyikani, ndio sasa walikuwa wanakuja duniani kama mwitikio wa kuonyesha upya habari zilizokuwa zimezimwa na shetani kupitia mfumo fulani wa kidini. Na kwa hivyo wakasoma wakapata mafungu haya mawili. Nataka tusome jioni ya leo. Ufunuo 12, Ufunuo 14, I mean 12:17 na Ufunuo 14:12. Tutaanzia pale na tukijifunza sasa sifa za wana masalio. Tumeshagundua ya kwamba wana masalio ni wakina nani wapendwa? Ni wale waliobaki au waliosalia baada ya mikiki ya mateso kuwa mingi na wakakimbilia nyikani. Baada ya muda ule kanisa sasa lingekuja tena duniani kupeleka Injili. Na jana nilikwambia nyika ambayo alipelekwa sio nyingine, ni nyika ya Marekani. Na ndio maana wakati taifa la Marekani linaanzishwa, watu wake kwa kuwa wakutaka tena kuingia tena kwenye mateso, wakasema in God we trust, katika Mungu tunaamini. Hata dola ya Marekani ina hayo maneno kwamba ni taifa lililoonekana kuanza na misingi ya Mungu, lakini baadaye kwa kuwa sio sehemu yake, sasa tunagundua ikija kubadilika, na kwa kuwa mara zote shetani kusudi lake ni kupingana na Mungu. Nimesemaje wapendwa?
Zote ni kupingana na Mungu.
Alienda hata huko akachanganya mafaili.
Sasa tusomee msomaji hilo fungu.
Ufunuo 12 fungu la 17.
Inasema,
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia.
jamani, akaenda zake afanye vita na wale waliosalia. Wote mnitazame, wote mnitazame. Kwa hiyo wale waliosalia walipoenda nyikani, nimesemaje?
Salia walioenda nyikani.
Yule mama mwenye nguo ya Kimasai unalala kwenye mkutano, sikupigi faini la sitaki ulale. Wale waliosalia walipokimbia kule nyikani, shetani bado aliwafuata. Hey, shetani bado alifuata. Maana anachotafuta shetani anatafuta ibada. Mungu anatafuta ibada, shetani anatafuta ibada. Kwa hiyo popote panapotajwa ibada ya kweli, sikiliza, popote panapotajwa ibada ya kweli, ujue hakika kwamba shetani hakosekani hapo.
Haleluya.
Mnanisikia wapendwa wa CHAMWINO?
Ndio.
Hello, mnanisikia?
Ndio.
Popote popote panapotajwa ibada ya kweli, ndoa yeyote yenye ibada ya kweli, maombi asubuhi, maombi jioni, maombi mchana, wanakaa pamoja, wanapanga, wewe ukae ujue ya kwamba huyo adui yuko karibu sana. Wapo watu wengi wenye nguvu sana wameangushwa kwa sababu wamejisahau. Shetani alipogundua ya kwamba wale masalia sasa wametoka wameenda nyikani na wanaendelea kushika amri za Mungu, aliwafuata akaenda kufanya vita. Hata sasa anafanya vita. Sikia, hao masalia wana sifa gani? Nilikwambia ni mabaki. Shetani anaenda kufanya vita, hafanyi vita na wote. Nitaendelea kuisifu serikali yangu pendwa hii inayohakikisha kwamba watu wana uhuru wa kuabudu. Lakini wakati mwingine uhuru huu huenda tumeutumia vibaya. Kweli kabisa kuna watu wanalishwa. Siku moja niliwahi kukaa nikaona jamaa anatumia sabuni ya Dettol kule nadhani South Africa. Corona ilipokuja, jamaa akatengeneza Dettol, sabuni ya Dettol, anawapa watu eti watapona. Jamani, shetani anatumia kila iwezekanavyo kutumia jina la Mwenyezi Mungu, lakini kwa matakwa yake mwenyewe. Na mara nyingi matakwa ya shetani yanakuwa ni matakwa yanayopotosha. Sasa huyu joka anafanya vita na watu wenye sifa hizi tatu. Wana sifa ngapi?
Tatu.
Sifa ya kwanza, wanashika amri za Mungu. Nimesemaje?
Wanashika amri za Mungu.
Waliposoma hili fungu, hao wana masalio wakasema hivi, amri za Mungu zinapatikana wapi? Kumbuka kule, kumbuka yule Luther na wenzake John Huss na wenzake akina Jerome, wao waligundua tu haki kwa imani na mafundisho mengine, ila hawakugundua amri za Mungu. Ndipo aliporudi katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la kwanza mpaka fungu la 17, wakagundua kabisa amri ambazo zimebadilishwa. Amri inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase, wao wanasema shika kitakatifu siku ya Bwana. Na mimi nakuuliza leo, ninakupa challenge, ninakupa changamoto wewe mtazamaji na msikilizaji, jamani, kitakatifu ni kipi kama sio Sabato?
Haleluya.
Hiyo ni changamoto unaposikiliza vizuri. Kwa hiyo wakagundua, wakasoma, imani ya kweli ya Yesu inawabidisha masalio kufuata mfano wa Yesu kama Biblia inavyosema. Waraka wa kwanza wa Yohana, msomaji, tutasoma mafungu mengi tukimbie. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:4-6. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:4-6
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:4 mpaka 6 anasema, yeye asemaye nimemjua
inasema, yeye asemaye nimemjua
wala hazishiki amri zake,
wala hafanyi nini mkutano wa Bwana?
Hazishiki amri zake.
Watu wasonga mbele. Yeye anayesema amemjua wala hashiki nini?
Amri zake.
Watu wa CHAMWINO, anayesema amemjua ila hashiki nini?
Amri zake.
Ehe, huyo ni nani?
Ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Huyo ni muongo. Ehe, wala kweli haimo ndani yake. Anayesema nimeshika amri za Bwana, anayesema nimemjua Yesu na ashike amri za Mungu, huyo ni muongo.
Haleluya.
Labda niseme hili kwa nia njema, ninasema kwa nia njema.
Tuko hapa kwenye makambi hapa kwa sababu sisi ni wananchi huru. Uongo kweli?
Kweli.
Hatujavunja sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mara tunapovunja sheria, wewe hauwi tena mtu huru. Siku moja nimesaidiwa. Unajua jamani, niwaambie kitu. Tuwe na mahusiano mazuri na jeshi letu la polisi. Watu wengi wamekuwa na dhana tofauti. Lakini nikwambie kile chombo ni chombo muhimu sana. Kumbe siku moja sikuwahi kupata elimu kwamba kumbe unapokamatwa na kuwekwa pale lock up, sio kwamba unachukiwa. Unawekwa lock up kwa sababu unasaidiwa. Unasaidiwa kwa maana mbili. Mimi ni dereva, nilipata hiyo elimu nikisomea udereva. Yaani nikapenda sana. Nikapenda hicho kitu kwamba kwa mfano umesababisha ajali, unapokimbilia polisi ukawekwa lock up, moja, umejinasua na wananchi wenye hasira kali. Lakini namba mbili, kama wewe ni mtukutu, basi tumekusaidia ili utukutu wako usiwaambukize nini wengine. Sasa hili fungu linasema yeye anayesema nimemjua Mungu halafu asishike amri zake, yule anayesema mimi nimejua serikali lakini hafuati taratibu za serikali, wewe bado hujaijua serikali vizuri. Halafu anaongeza anasema huyo ni mwongo, halafu kweli haimo ndani Endelea msomaji.
yake. Lakini yeye alishikaye neno lake,
yeye alishikaye neno lake,
katika huyo upendo wa Mungu umekamilika.
Katika huyo upendo wa Kristo Yesu umefanya nini wapendwa?
Umekamilika.
Umekamilika, ndio.
Kweli kweli.
Kweli kweli.
Katika hili twajua ya kuwa,
katika hili twajua ya kuwa Tumo ndani yake.
tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa, anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile.
yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, Imempasa kuenenda mwenyewe vile vile Kama yeye alivyofanyaje wapendwa?
vile vile kama yeye alivyoenenda. Alivyoenenda.
Jamani, yeye mkutano wa CHAMWINO, imempasa kuenenda kama yeye alivyofanya nini?
Alivyoenenda.
Yesu alienendaje? Nakupa changamoto kusoma mafungu haya kwa sababu ya muda. Yesu alifanya mambo matatu makubwa. Luka 4:16. Yesu alitunza Sabato. Kwa hiyo wewe unayesema umemjua Yesu, mtazamaji wangu wa SAVP TV, lazima na wewe utunze Sabato kama Yesu. Yesu alibatizwa kwa maji mengi kule Yordan. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna maji tele. Lakini pamoja na hayo Yesu alibariki watoto, hakuwabatiza watoto kama wengine wanavyofanya. Anasema yeye anayesema nimemjua, yeye anayekaa ndani yake, imempasa kuenenda hivyo hivyo kama yeye alivyofanyaje?
Alivyoenenda.
Imempasa kuenenda kama alivyoenenda. Yohana 15:10. Msomaji, kimbia haraka sana. Yohana 15:10. Hiyo ni sifa za masalio.
Yohana 15.
Sifa ya kwanza, wanashika amri za Mungu.
Yohana 15.
Amri za Mungu zinapatikana Yohana 15:10.
Anasema, mkizishika amri zangu,
zinasema, mkizishika amri zangu,
mtakaa katika pendo langu,
mtakaa katika pendo langu,
kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu,
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba
na kukaa katika pendo lake.
Na kukaa katika pendo lake. Nasikia anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Sikiliza, yeye anayesema nimempenda Yesu, nimempenda Mungu, imempasa kuzishika amri za nani?
Za Mungu.
Na hiyo ndio sifa ya wanamasalio. Hiyo ndio sifa ya Ukristo. Mtazamaji, narudia, hiyo ndio sifa ya Ukristo. Kama unajiita wewe ni Mkristo na uzishike amri za Mungu na utendi. Mnisikilize vizuri nyinyi mnaomtazama hapa CHAMWINO, uniangalie, mnipungie mkono kama unaniangalia. Ninasema wale wanaosema hivi tunashika amri za Mungu inapaswa wazishike. Hebu sema ehe.
Ehe.
Namba mbili, imewapasa kutenda. Imewapasa kufanyaje?
Kutenda.
Sio tuseme tunashika, uzitende.
Hallelujah.
Uishi, usivunje amri za Bwana. Unapovunja unahesabiwa mkosaji. Mathayo 5:17 hadi 19. Mathayo 5:17 hadi 19.
Anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati.
Anasema, Huyu ni Yesu mwenyewe anaongea.
Msidhani ya kuwa nakuja kulitangua Torati bali au manabii.
au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Hapana, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka.
yodi moja wala nukta ya neno la Mwenyezi Mungu haitafanyaje wapendwa?
Haitaondoka.
Ninasikitika sana, ninasikitika kweli kweli kabisa. Mpendwa wangu, najua uko hapo kwenye mtandao na baadaye utafuatilia. Sikiliza, Yesu hakuja kutangua Torati. Yesu hakuja kuvunja hata yodi moja, isipokuwa zile sheria zinazojulikana kama sheria za Musa. Kuna zingine sheria za Musa ziko nyingi sana, zile ambazo zilikuwa ni mtindo wa maisha, lakini sheria za Mungu ambazo ni nakala iliyoandikwa na chanda cha Mungu mwenyewe kamwe haziwezi kutanguliwa. Hata mwenye sheria mwenyewe hajatangua.
Haleluya.
Wewe ni nani utangue? Wewe ni nani unasema nimeokolewa kwa neema, sheria haina nafasi? Leo dunia nzima tusingekuwa hapa kama hakuna sheria. Jamani, tusingekuwa hapa kwenye makambi haya kama hakuna sheria. Tunaishi kwa amani kwa sababu wahalifu wamewekwa sehemu fulani kwa nia njema, wako magerezani kwa nia njema. Ninarudia, tunaishi kwa uhuru kwa sababu wale wahalifu wamewekwa chini ya sheria kwa nia nini?
Njema.
Kwa nia njema. Usivunje sheria. Mathayo 19:17.
Haleluya. Mathayo 19:17.
Hiyo ni sifa ya kwanza ya wanamasalio, wanazishika amri za Mungu. Naendelea kukupa mafungu jinsi Biblia inavyosema juu ya amri za Mungu. Msomaji,
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
akawaambia, hebu rudia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Akawaambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Akawaambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja.
Aliye mwema ni mmoja tu.
Lakini ukitaka kuingia katika uzima,
Naomba sikiliza sana hilo neno, sikiliza sana hilo neno, mtazamaji wangu wa TV hii iliyoko hapa Chamwino na nyinyi mnaonitazama hapa na kwaya yetu ya Songa Mbele, watu mnalala wote, mniangalie, acheni kulala. Sikiliza sana hii point. Mwambie mwenzako amka.
amka.
Huyu anayelala kabisa kijanja, mwamshe hapo, sawa.
Haleluya.
Anasema hivi, ukitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni, inasemaje msomaji?
Lakini ukitaka kuingia katika uzima,
Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike nini?
zishike amri. Amri.
Jamani, tutaingia mbinguni kwa kushika nini?
Amri.
Mpendwa, tutaingia mbinguni kwa kushika nini?
Amri.
Tutaingia mbinguni kwa kushika nini?
Amri.
Tutaingia mbinguni kwa kuzishika amri. Ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Haleluya.
Baada ya kundi hilo kugundua hivi vitu, ndio wakasema lazima tuanzishe vuguvugu la matengenezo upya.
Haleluya.
Sifa ya pili ya wana masalio, wana imani ya Yesu Kristo. Watu wa Mungu masalio wana imani inayofanana na ile ya Yesu. Wanaakisi imani ya Yesu isiyoyumbayumba, isiyoyumbishwa yumbishwa. Narudia maneno haya, wanaakisi tabia ya Yesu wasiofanya nini?
Sio yumbisho yumbisho.
Isiyofanya nini jamani?
Sio yumbisho.
Isiyoyumbishwa yumbishwa. Ukijiita mwana masalio lazima uwe na uhakika wa unachokiamini.
Haleluya.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Lazima uwe na uhakika wa unachokifanya nini?
Unachokiamini.
Jamani, unachokifanya nini?
Unachokiamini.
Unachokiamini. Ukiulizwa unaamini nini, lazima ujieleze. Mimi nakumbuka nilipoamini, nilipokuwa pale chuo cha ualimu. Hii klipu itafika kwa ndugu zangu. Ngoja niwaambie, niwakumbushe. Nilipokuwa naamini pale, baba yangu aliponiadhibu pale, akaniuliza, hivi hiyo dini mpya ulioipata ikoje? Kwa kuwa ninapata sababu za Biblia ya hii imani mpya niliyoipata, nikaanza kumuhubiria. Haleluya. Kuanzia Mwanzo 2 jinsi dunia ilivyoumbwa, nikaenda kwenye Kumbukumbu, nikaenda kwenye Kutoka 20, nikaenda kwenye Kutoka 31 inayosema ya kwamba Sabato ni agano la milele, nikaenda mpaka kwenye Isaya kumwonyesha ya kwamba hata mbinguni tutatunza Sabato. Akasema Hapo sawa, hapo sawa. Wazee wengine wakamwambia, muona, muona, muona kijana, njoo, njoo tukubariki, uko sawa. Inasema ya kwamba lazima uakisi, tuwe na imani isiyoyumbishwa yumbishwa. Hata serikali, mimi ni mchungaji ninayesaidia serikali watu kuwa na amani. Ninatangaza kwenye mkutano huu, ukitaka uwe salama, fuata sheria.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Usiyumbishwe yumbishwe.
Haleluya.
Wanamwamini Yesu Kristo kuwa ni Masihi aliyoko katika unabii, mwana wa Mungu aliyekuja kama mkombozi wa ulimwengu, na wanaamini ya kwamba ujumbe aliyouleta ukishahubiriwa dunia nzima, hapo ndipo mwisho utakapokuja.
Haleluya.
Mathayo 24:14. Mathayo 24:14.
Anasema tena habari njema ya ufalme wa Mungu
Inasema tena habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa
itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote,
ushuhuda, msomaji, kwa mataifa mangapi CHAMWINO?
kwa mataifa yote, Yote.
Kwa mataifa yote. Ndiyo,
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Jamani, mwisho hauletwi na njaa, mwisho hauletwi na vita vya Ukraine na Russia. Vita ni mwisho hauletwi na chochote kile, hauletwi na magonjwa kama corona. Ndio maana bado leo tupo, kuna waliougua corona hawajafa. Mwisho hauletwi na chochote, inaletwa na jambo hili jema. Habari njema itahubiriwa katika mataifa yote.
Haleluya.
Na kuwa nini jamani?
Kwa ushuhuda.
Kuwa ushuhuda. Na wewe mtazamaji wangu wa channel hii ya YouTube, ninakutangazia kwamba ninakuletea habari njema. Shika amri, uwe na imani ya Yesu Kristo na ushuhuda tunaoenda kusoma pale. Hapo unaponisikiliza, ninapokushuhudia ya kwamba unapompokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, sema ehe.
Ehe.
Unapokubali kubatizwa leo, unaandaa maisha yako kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Sifa ya tatu ni ushuhuda wa Yesu. Sifa ya wanamasalio, wana ushuhuda wa Yesu. Ufunuo 19:10
Ufunuo 19 fungu la 10 nami nikaanguka mbele ya miguu yake
inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi,
Akaniambia, angalia usifanye hivyo,
mimi ni mjoli wako wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
mimi ni mjoli wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ni nini, kanisa la Bwana?
Ndio roho ya unabii.
Jamani, ukitaka kugundua kanisa la masalio lazima wawe na ushuhuda wa Yesu. Roho ya unabii ni utambulisho maalum wa kanisa la Mungu. Nimesemaje wapendwa katika Bwana?
Roho ya unabii ni utambulisho maalum kwa kanisa la Mungu.
Roho ya unabii, wa mafundi mitambo, nimesemaje? Ninasema hivi, mnisikilize. Roho ya unabii ni utambulisho maalum wa kanisa la Mungu la siku za mwisho. Nimesemaje? Very good. Kwa hiyo karama ya unabii ni nguzo imara ya kulisaidia kanisa kujitangaza kama chombo cha pekee kilichoaminiwa na Bwana kuwasaidia wanaume na wanawake watoke humo duniani na kuandaa maisha yao kwa ajili ya umilele. Hebu sema ehe.
Ehe.
Na kuandaa wengine kwa ajili ya maisha ya umilele. Sema ehe.
Ehe.
Halafu na kuwa na maisha ya pekee, the peculiar life. I love this one. The peculiar life, kuwa na maisha ya pekee. Mtazamaji wangu wa kanisa la Masalio lina upekee, lina maisha ya pekee. Kwenye darasa langu la ndoa changa, nashukuru kwa sababu mlini challenge kwamba mchungaji unaonekana mdogo. Hata wewe mtazamaji ukiniangalia unaweza kadhani ni kijana wa sekondari, nina miaka 25 hivi. Sikia, ni kazee kamekula chumvi vizuri, lakini kwa sababu ya maisha ya pekee niliyoyapata kwenye kanisa la Masalio, neema ya Yesu yanibidisha.
Hallelujah.
Maji na maombi ni mbaraka. Kula ugali na maombi ni mbaraka. Unaweza ukawa unakula dagaa za kuchemshwa, ila tu kwa sababu kuna maombi, Bwana anayaweka mafuta, mwili wa mwana wa Mungu unakuwa safi.
Amen.
Efeso 4:13. Efeso 4:13 inasema
Efeso 4:13. Hata sisi sote
hata sisi sote
tutakaofikia umoja
tutakaofikia umoja
wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
yaani ili tuweze kutambuliwa vizuri, lazima sisi sote tufikie umoja wa imani, tufikie hatua ya kumfahamu sana mwana wa Mungu. Ndiyo msomaji,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu,
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha ukamilifu, utimilifu wa Kristo.
wa Kristo.
Kanisa ila masalio lazima liwe linajifunza kila siku ili lifike kwenye cheo cha kimo cha kumjua Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Vitabu vya roho ya unabii viko katika series 5, ziko katika magombo matano. Ninapomalizia muda umeisha. Vitabu vya roho ya unabii vimepangwa katika series, magombo matano, ndio Kiswahili series, kwa lugha ya Kimombo vizuri, series, series, series imepangwa hivi. Jamani, tunapozungumza vitabu vya roho ya unabii kuna wengine wanakosea. Kuna vitabu vya roho ya unabii, kuna vitabu vya roho ya unabii, spiritual prophecy, lakini kuna collection, kuna makusanyo ya mawazo ya Mama White. Moja ya vitabu vyenye makusanyo, kimsingi viko vingi, moja ya vitabu vyenye makusanyo ya mawazo ya Mama White ni kitabu kinachoitwa Dhiki Kuu Inakuja, lakini ipo nini?
Tumaini.
Unapokoti hicho kitabu usikoti kama Mama White amesema. Asema hivi, makusanyo ya mawazo ya Mama White. Leo nawatajia series 5 ya vitabu vya roho ya unabii. Namba 1 ni Wafalme na Manabii. Nimesemaje?
Wafalme na Manabii.
Kila mcha Mungu, kila mcha Mungu, kila anayejitangaza ya kwamba yeye ni masalio, kwenye library yake lazima hiyo kitabu kipatikane. Lakini tuna kitabu kinachoitwa Wazee na Manabii. Hicho kitabu kinaitwaje?
Wazee na Manabii.
Hiyo haya ni magombo mawili. Gombo la tatu nasema kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy. Kipambano Kuu ndilo linalofanya series hiyo ya tatu. Na kitabu cha 4 ni Tumaini la Vizazi Vyote. Kitabu cha 4 ni kitabu gani?
Tumaini la Vizazi Vyote.
Namba 5 ni Matendo ya Mitume. Namba 5 ni kitabu gani?
Ni Matendo ya Mitume.
Jamani, hiyo ndio inaitwa 5 series. Hai, hivyo ndio vitabu vya roho. Ukisema kitabu cha roho unabii, maana yake tunategemea ukoti kwenye wafalme na manabii, tunategemea ukoti kwa wazee na manabii, tunategemea ukoti kwenye Pambano Kuu, tunatamani ukoti kwenye Tumaini la Vizazi Vyote, tunatamani ukoti kwenye Matendo ya Mitume.
Hallelujah.
Vitabu vingine kama kitabu tunachoendelea nacho cha Kesha la Asubuhi, Yesu Jina Lipitalo Majina Yote, ni kweli ni kitabu cha Mama White kimeandikwa, ni makusanyo ya vitabu tunasaidiwa. Lakini vitabu vitano ndiyo dira ya kanisa.
Hallelujah.
Na ndiyo vitabu vinavyotutambulisha. Mwinjilisti wa vitabu na kukumbusha, na nyie washiriki na wakumbusha. Imekuwepo tabia, sisi ni waandishi, hata mimi naandika ya kwangu. Tukija kwenye mikutano ya makambi tunataka vitabu vyetu viuzwe zaidi. Nataka nikutangazie mwinjilisti, nimeangalia huku nisikuangalie useme na kuhubiria. Unapotembea kuja kwenye makambi, priority ya vitabu vinavyotangazwa ni vitabu vya kanisa hili. Series 5. Wazee na manabii, Wafalme na Manabii, Pambano Kuu, Tumaini la Vizazi Vyote, Matendo ya Mitume na vitabu vingine vilivyokubaliwa na kanisa ambayo viko kwenye system ya kanisa, kama Makesha ya Asubuhi, lakini kama vitabu vya afya, kwa sababu kanisa letu tunaamini katika afya, kwamba afya ni mkono wa pili ni mkono wa kuume wa Injili.
Hallelujah.
Kwa hiyo kwenye meza ya mwinjilisti tunategemea hivyo vitabu vifanyike. Hata hivyo, nimesemaje?
Hata hivyo,
Kesho ni sadaka ya kambi. Tukimaliza sadaka ya kambi, huenda tutaongea na mchungaji siku inayofuata au Sabato, tutachangia hivyo vitabu kwa ajili ya kugawa kwa ajili ya waumini wanaotuzunguka ambao wanatusikiliza.
haleluya,
Haleluya.
amen.
Wangapi wamenielewa? Simama tuombe. Tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kutujulisha habari hizi njema. Sifa za wanamasalio, wanashika amri zako, wana imani ya Yesu na wana ushuhuda. Ushuhuda ni roho ya unabii. Utambulisho wa pekee ndio unaotufanya tuonekane. Tusaidie, wasaidie hata wabeba vikoba wajifunze kwamba kanisa hili linatembea kwa dira hiyo. Asante kwa mtazamaji wangu popote alipo, akiwa pale Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, kule Iringa na hata nje ya nchi. Msaidie na yeye aweze kufanya maamuzi kuwa sehemu ya kanisa hili. Hata walioko hapa wafanye maamuzi kuwa katika kundi hili kubwa la wanamarejeo. Kesho tupatie tena nafasi ya kujifunza utume wa masalio. Kwa jina la Yesu, amina.